Na mimi niliwahi kusema hapa, nikasema tumekuja kuchagua kocha wakati namchagua Mheshimiwa Jakaya. Leo kocha wetu mwenye uzoefu anaondoka hata kabla ya kumaliza mkataba. Kocha unatuacha. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu hatatuacha. Maana hata alipotoka Nabii Isa, Bwana Yesu alisema sitawaacha peke yenu, nawaachia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kocha anaondoka, lakini hatuachi peke yetu, anatuachia kocha ambaye mwaka jana alituletea ushindi chama chetu. Siogope ndugu zangu, kama nilivyosema, tumekuja kuchagua kocha. Kocha mzuri ni yule ambaye ameipatia timu yako ushindi. Mheshimiwa Jakaya, tunakushukuru sana kwa muda wa miaka 10 umekiletea chama chetu ushindi. Na mimi nakushukuru vile vile, uliniamini, nimetumika chini yako kwa muda wa miaka 6. Mzee Mwinyi nakushukuru, nilitumika chini yako. Mzee Mkapa nakushukuru, nilitumika chini yako. Mmepata tabu kufanya kazi na mimi vile vile matatizo. Kwa hiyo tunashukuru kwamba leo kocha unaondoka, nenda salama, wacha waseme. Mzee Mwinyi alitufundisha kwamba ili ubani pale dukani upate bei lazima uchomwe ili watu wasikie harufu. Ndiyo maana ukiingia dukani unaukuta ubani umechomwa, mtu anasikiliza harufu ndio anaununua. Usipouchoma haupati bei. Kwa hiyo na wewe ndugu yangu umechomwa sana, ndicho kilichokufanya uwe na bei. Na wewe ndugu Magufuli utachomwa sana, usikasirike, ndio utapata bei. La mwisho, jana alinipigia Msambaa mwenzangu mmoja yuko kule kwenye timu ya watu wa Tanga pale, aambia mzee Makamba, tunakusikia unampigia debe rafiki yako.